Kuna taubishe. Twende.
Tunaenda.
Tunaenda eh? Tulia hivyo hivyo. Pumbavu na ukaoji vizuri huko, ukakutana na wenzao wanaoje kuoji.
Moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona tuko mtaani hapa, tumekuja kuchukua ripoti na matukio haya live kabisa na ipelekea serikali, na jambo ambalo limetuleta ni kuhusiana na mlipuko wa bei ya mafuta, kwa sababu tumeona mambo yanakuwa sio mazuri na mambo yameshaanza kuwa hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo tunataka tuone maoni ya wadau inakuwaje kwaje kuhusiana na mafuta kupanda bei, na wadau mtaani wanaipokeaje hii bei ya mlipuko wa mafuta. Kama unavyoweza kuona wananchi wanachekelea vizuri kabisa, wamefurahia. Kama unavyoweza kuona kuna dada anakuja hapa, nikuibie tu siri, kuna dada anakuja hapa. Kama unavyoweza kumuona, dada, mtazamaji nikuibie tu siri, tuko na dada, mambo.
Fresh.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia tuko live. Leo kimeumana kweli kweli, kumeanza kuchangamka mapema leo mtazamaji. Unaitwa nani?
Latifa.
Latifa. Umeona Anaisa amesema anaitwa Jumanne huyo.
Jina langu Latifa. Sio Jumanne.
Kumeanza kuchangamka mtazamaji, kama unavyoweza kuona kumeanza kuchangamka, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogope lolote, na hapa niko live bila chenga, na serikali wamenituma kwa ajili ya kuja kubaini matukio haya kishenzi kishenzi yanayokuwa yanaendelea mtaani na kuweza kuipelekea ripoti hii iliyonyoka serikali moja kwa moja. Dada, unazungumziaje mlipuko wa bei ya mafuta? Tunaona mafuta yamepanda bei. Unalizungumziaje hili jambo wewe kama mwananchi?
Yaani sidhani kama nitaweza kulijibu hilo swali ambalo uloniuliza. Kiufupi, yani siwezi nikakujibu hilo swali.
Umeona haikuhusu. Umeona ameanza kuikosea serikali, anasema jambo la muhimu halimuhusu, kwa sababu huyu naye ni kuibie tu siri, huyu kumbe lengo lake ameniona alivyokuwa kule, ameniona alivyokuwa mbali, ameona nimevaa koti la suti nimependeza hapa, nimenyoa kaafro kangu, ameona nimependeza, basi ndo ameanza kuja ili anitege.
Kaka samahani sijakupata wewe, mimi nilikuwa naenda na njia zangu.
Kumbe ni mdangaji, mdangaji unavyoweza kumuona huyu ni mdangaji, na kama ulivyoona amevaa hivyo ili aweze kumtega ripota wa serikali, manake anaikosea serikali live moja kwa moja bila uoga wowote. Sasa
Kwani wewe kaka vipi? Wewe si ndio umenisimamisha hapa? Mimi nimekufuata wewe saa ngapi?
Umeona amesema amenifuata, na hapa alipo anachekelea vizuri kabisa. Wewe angalia, hata nikijaribu kumkumbatia anakuja.
Bana niache bana.
Kama umeona kumeanza kuchangamka, kameanza kuchekelea, umeona amechekelea kwa sababu yuko live na serikali. Hawezi kunikimbia, hawezi kunikimbia hapa, ameshashikwa live kabisa.
Kaka naomba uniache, na sehemu zangu za kwenda unanichelewesha.
Hakuna, yuko live moja kwa moja na nimeshamshika, serikali ipo inakuangalia, na hapa lazima haya matukio yaweze kuyapata. Wakati ninasubiri wananchi wengine waweze kufika, niweze kuwakamata watu wawili watatu ili niweze kwenda nao moja kwa moja serikalini.
We kaka naomba usinipotezee muda. Nakuomba usinipotezee muda.
Umeona sasa kanachekelea, kanasema hakaogopi lolote, haiogopi serikali, haogopi kitu chochote. Sasa hivi huoni kama unakuwa unaikosea serikali? Huoni kama unakuwa
Mimi serikali inanihusu nini? Kazi si yako. Watafute watu wengine huko waoji, sio mimi.
Hakuna hapa leo umeshashikwa na serikali inakuangalia live moja kwa moja, na hapa leo hapa huchomoki. Halafu pia vile vile moja kwa moja hakuna mtazamaji, leo tuko live na hakuna hapa, uko live na nimeshakushika na serikali wanakuja kukukamata sasa hivi pamoja na washenzi washenzi mnaokuwa mnafanya.
Bana niache. Kwani wewe kaka vipi unanidai? Sasa iambie hiyo serikali nifuate huko.
Hakuna hapa, huwezi kuondoka, huwezi kuondoka, huwezi kuondoka.
Bana niache.
Yaani hapa huwezi kuondoka, na hapa nimeshakushika. Hii ni ripoti naenda serikalini moja kwa moja live bila chenga, na hapa nimekunasa. Huwezi kunikimbia na huwezi kufanya chochote kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Huwezi kuwa unafanya masuala ya kishenzi kishenzi, serikali ikuangalie tu. Kwa nini?
Kwani vipi unataka hela? Una shida na hela eh?
Shwari kaka. Tuna kipindi kidogo hapa, tuko tunaongea ongea.
Bila shaka hii sura sio ngeni kwako.
Nani hizi?
Bila shaka hii sura sio ngeni kwako.
Basi samahani, naomba nimalizie kwanza kuongea.
Wewe.
Ah, kamalizana naye. Malizana naye, malizana na huyo.
Njoo hapa wewe, unaenda wapi?
Malizana naye.
Tulikuwa bado tuna kipindi kaka.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini? Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini? Si nilikwambia usipost nani siku ile nilikwambia wewe.
Eti tumeshawahi kumhoji huyu
Unaifanya unifahamu eh? Unikumbuke.
tumeshawahi kumhoji huyu jamaa?
Ah, na wewe unaleta upumbavu wako, si ndio? Niliwaambiaje siku ile? Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia usiposti hiyo kazi, unanizalilisha. Wewe ukafanyaje?
Kaka nani?
Nakuuliza wewe ukafanyaje?
Lakini hii ripoti ya serikali, hii ripoti ya sisi tupo kwa ajili, mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa na serikali kwa ajili ya kuja kuchukua masuala yote ya kishenzi kishenzi ya watu wanaokuwa wanaifezesha serikali na wanaokuwa wanaipuuzia serikali.
Aha.
Serikali inatoa maagizo watu wasafishe mitaro, ukatili unaendelea mtaani humu. Kwa hiyo mimi ndo nipo kwa ajili ya kuja kutoa elimu kuhusu ukatili na
Kwa hiyo serikali inaajiri watu kama hivi hivi, kipara hiki.
hamna hamna hivyo
Wewe ndio umeajiriwa na serikali wewe? Eh? Kwamba serikali inachezea chezea hela kukulipa wewe mpumbavu kama wewe. Wewe umeajiriwa na serikali, wewe unazalisha watu wewe.
ndo naipelekea ripoti serikali kwamba waache kunani kusumbua
Ah, unaipelekea serikali ripoti eh? Sasa leo nataka hiyo ripoti ukaifanyie huko.
Nani sasa hapa nani hapa nadhani tutaenda siku nyingine kwa sababu hapa
Sikuwa wewe usilete ujinga, tunaenda huko huko. Leo tena ukakutane na wenzao wanaojua kuhoji vizuri. Wewe unajifanya mmoja nani ripoti wa serikali eh? Sasa leo nataka ukakutane na wenzao wanaojua kuhoji vizuri.
Lakini mbona ripoti sio mbaya, nahoji tu vizuri kwamba waache kufanya masuala ya upuuzi upuuzi.
Wewe, haya siku ile mimi ulisema nauza watoto, mimi nauza watoto mimi. Eh?
Hamna.
Nakuuliza mimi nauza watoto.
Ile ilikuwa ni elimu kuhusu watu wanaofanya vitendo vya kuuza watoto.
Sasa sawa. Twende leo huko huko kaeleze huko kwa wenzio na wewe usiniletee ujinga.
Sasa pale tulikuwa tunatoa elimu kuhusu wanaouza watoto, sio
Usiniletee upumbavu. Sawa eh? Na ukiendelea kubisha na kuambia nitakuvunja na kuvunja mimi mwenyewe hapa hapa kabla sijakupeleka.
Halo.
Utaenda na machela.
Basi tunaomba tukulipe kaka, tukulipe. Oya nani kama una hela hapo?
Sihitaji kulipwa, una cha kunilipa mimi wewe. Unaweza kunilipa milioni 10 wewe? Eh?
Halo
Unaweza kunilipa milioni 10 mimi?
kama una hela tumlipe basi issue ishe.
Wewe na mpumbavu wako hamna hela kunilipa. Wewe una hela kunilipa mimi? Wewe tulia huko. Tulia tena utulie. Naongea wewe unapanganga huyu. Twende huko. Leo wewe ukileta ubishi na kuambia na kubutua hapa hapa.
Basi
Yaani hapa hapa na kubutua.
tukupatie 50,000 kaka nani.
Pumbavu, yani umenizalisha naambia unipe 50 mimi. Unipe 50,000 mimi. Hivyo unaweza kunilipa thamani yangu mimi unavyoona ni 50,000 mimi eh? Eh? Thamani yangu nakuuliza unavyoona mimi ni 50,000. Hebu nitazame kwanza. Au unanitazama kwa wasiwasi?
Alo kwenye alo account ina 100,000 hapa tumpatie bro.
Wewe usiniletee ujinga. Wewe tulia. Hamwezi mkilipa mimi. Twende. Huko huko tutaelezana vizuri. Wewe usiniletee ujinga. Mimi nakwambia unaletea ubishi tena eh?
Alo nani we hamna, tunaenda
Unaanza kuleta ubishi. Twende.
tunaenda.
Tunaenda eh? Tulia hivyo hivyo. Pumbavu na ukaoji vizuri huko ukakutana na wenzao wanaojua kuhoji. Wewe utaongea na mimi nini wewe? Utaongea na mimi nini? Utaongea na nini na mimi wewe? Sihitaji. Twende huko. Hamna hela kunilipa mimi, nyie wapumbavu.
Oya we mambo yameshaharibika mwanangu, unaanza.
Nilikuonya. Wewe tulie bwana. Yameharibika nini? Ndio yaharibika hivyo hivyo. Wewe unajifanya mjanja, twende.
Si wote binadamu kaka, si nimeajiriwa na serikali.
Wewe, yeah. Afu tena bado unaendelea. Bado unaendelea kurekodi. Wewe sasa subiri. Leo nyinyi mtanieleza vizuri. Kumbe mnijue. Hivi siku leo ulichukua masiala? Siku leo kumbe ulichukua masiala wewe.
Sasa hakuna kitu kibaya.
Leo utanieleza vizuri na wewe nakwambia nitawapasua.
Tunatoa elimu.
Kwanza lete. Hivi ndio vinawatia ujanja nyinyi. Hii unaletea upumbavu mimi. Umeniletea tafrani kwenye familia. Wanajua mimi nafanya shughuli za kipuuzi. Wewe unanizalisha mimi.
Tulikuwa tunatoa tu elimu.
Aha, sasa twende kule ukaeleze vizuri.
Tunatoa elimu hata serikali wananijua.
Ukaeleze vizuri wewe. Umeshaleta tafrani kwenye familia yangu, mimi wanajua mimi ni mshenzi, nafanya tabia za kishenzi kwa sababu yako wewe. Sasa leo utanieleza. Wewe unajitia mjanja.
Bwana wewe unaendelea kurekodi.
Wewe tulia wewe. Nakwambia leo tunaenda huko kutanieleza vizuri. Wewe nishakwambia tulia. Utulie.
Bwana wewe unakuwaje mbishi bana? Serikali hili jambo inaelewa na serikali inajua kabisa kwamba sisi tunapelekea ripoti.
Twende. Ndugu yetu sisi tupo kisheria bwana. Ah, mtaeleza huko huko.
Tupo kisheria.
Mpo kisheria eh? Huko huko tuenda kujua kama mpo kisheria. Si mpo kisheria nyinyi? Huko huko itafahamika, twendeni. Wewe ta ujinga. Basi simshike kama hivyo sasa. Nimshike. Huyo mnataka kuleta ujanja mimi? Eh? Mnataka kuleta ujanja? Tulia hivyo hivyo. Twende. Shenzi kabisa nyinyi. Wewe unaleta mambo ya kipuzi kipuzi nyinyi.
Sasa.
Eh? Oh, cheza chezea watu we. Leo tunaenda kuelezana huko huko vizuri. Allah! Allah! Oh, unaona Allah! Ujinga ujinga wako.